Siku ambayo ukiamka asubuhi ukutana na Batuli achafua hali ya hewa utaichukulia?
Nishakutana na hiyo hali, lakini je, kuna ushahidi wowote? Ni vitu vya kawaida kuzungumza ukiwa maarufu, ni vitu vya kawaida. Hakikisha vile vitu visiwe na ushahidi. Mtu anaweza akakutungia tu chuki chochote tu, amue tu kwa nini wewe unaishi hivi. Haina maana kwamba labda mimi ni mwema sana au labda mimi ni mtakatifu sana, hapana. Najaribu kuangalia naenda wapi na ni kwa nini naenda kufanya nini na watu gani wako pale. Kwa hiyo nikiona kuna watu wa drama drama ambao kutokana labda na age yao na age yangu haiendi, hapana. Kwa hiyo naangalia kidogo watu ambao wanizidi sana umri, inanisaidia sana kwenye kujiprotect.
Umesema unachagua marafiki. Huoni kwamba kuna sometimes labda kuna zile comments za mastaa wenzenu kwamba Batuli anavimba, anajisikia, hataki kukaa na mimi, hataki kukaa karibu na mimi? Hii waga unaichukulia?
Uzuri mimi niko vizuri na wenzangu wengi sana. Ukiwa na jambo lako, sababu tuna simu, tunatafutana. Naweza nikasupport lakini isiwepo. Na pia inategemea, sio kwamba kila wakati upo tu sehemu moja. Tunatafuta riski, tunakimbizana huko huku huko kule. Kwa hiyo kwa hilo sijai kusikia kwa kweli, isipokuwa tu kuna ile misimamo yangu ambayo mtu anaweza kaongea nikaisikia. Kwa mfano hapa Batuli bwana kwenye birthday hawezi kuja. Siwezi kuja kweli. Yaani kwa nini sherekea upungufu wa maisha yako?
Sawa. Nimeipenda hiyo. Batuli sio mtu ambaye pia mara nyingi nakuona kwenye event za mastaa tofauti tofauti kwamba hawakualiki au ndio hutaki kabisa.
Tunaalikana, tunachangiana tena tena kwa ukubwa sana, lakini inategemea unafanya nini, uko wapi na mimi niko wapi.